Nazungumza sasa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Daniel Ndumbaro akiwa huko Dodoma. Kwanza habari za muda huu, Dokta?
Nzuri Aridi, habari za Dar es Salaam?
Salama tu. Tarehe kama leo mwaka jana JPM alipewa wenyekiti huo, na tunataka tuangalie tathmini ya utekelezaji wa yote ambayo aliahidi pale ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. Unasemaje hapo?
Mwaka mmoja wa wenyekiti wa SADC chini ya uongozi wa Dr. Magufuli umekuwa wa mafanikio makubwa sio tu kwa SADC bali pia kwa Tanzania. Tanzania tumenufaika sana sana, na hasa kwenye kipengele cha diplomasia ya kiuchumi. Tumefanya vizuri, mambo mengi ambayo aliyatekeleza, aliahidi yametekelezwa kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo naweza nikasema kwa Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja cha uwenyekiti wa SADC. Mheshimiwa Magufuli ameinyanyua juu Tanzania.
Wakati akihutubia mwaka jana alikiri wazi kwamba si kazi rahisi kuongoza SADC, lakini amesema atajitahidi kukidhi matarajio ya wanachama wake, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanatumia rasilimali zao Waafrika wenyewe kujikwamua kiuchumi. Umelionaje hilo, limetekelezwa?
Ni kweli sio kazi rahisi kwa sababu SADC inajumlisha nchi 16 na zenye watu zaidi ya watu milioni 350. Kuongoza nchi 16 si jambo dogo, kwa sababu kama nchi moja inakupasua kichwa, nchi 16 itakuwa ni balaa. Lakini niseme tumpongeze Daktari Magufuli, amefanya kazi kubwa sana na malengo yote yameafikia. Kwa mfano, ajenda namba 1 ilikuwa ni kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya SADC na kukisambaza katika nchi za SADC. Na hivyo tunavyoongea sasa hivi imefanikiwa kwa sababu tayari Kiswahili ni lugha rasmi na nchi 5 zimeongezeka kutumia Kiswahili ambazo zilikuwa hazitumii Kiswahili kabisa. Hapo unaona tumefanikiwa. Lakini pia kumbuka, wakati anachukua kijiti hiki Agosti 17, 2019 pale Dar es Salaam, tulitanguliwa na wiki ya viwanda ya SADC. Kwa hiyo mkakati wetu ulikuwa ni kuhakikisha kwamba tunainua viwanda na uzalishaji ili tuweze kufanya biashara kati ya nchi za SADC. Sasa biashara kati ya nchi na nchi za SADC imeongezeka mpaka kufika asilimia 25. Na hii imechagiwa zaidi kama ambavyo ameieleza leo Mheshimiwa Dr. Magufuli, pamoja na mkakati wa kuwa na cheti cha uhalisi wa bidhaa au Certificate of Rules of Origin kwa njia ya mtandao. Sasa hii nayo ni hatua kubwa sana katika kutekeleza diplomasia ya uchumi. Lakini mafanikio mengine, tumeimarisha mahusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine 16 za SADC. Na unaweza ukapima hili, tumeweza kufungua ubalozi mmoja katika nchi za SADC pale Windhoek, Namibia. Kwa hiyo unaona kwamba haya ni mafanikio makubwa. Tumesaini mkataba na nchi kadhaa za SADC ikiwepo Zambia na Malawi ili kuwa na makubaliano ya kuuziana umeme. Na mnajua kwamba sisi tunajenga bwawa la umeme pale la Mwalimu Nyerere. Sasa mikataba hiyo yote ni baadhi ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata ndani ya huu mwaka mmoja. Tumeweza kuitangaza Tanzania katika nyanja ya utalii. Nchi zote za SADC sasa zinajua Tanzania ni nini katika utalii. Kwa hiyo mafanikio ni mengi sana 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 ndani ya mwaka huu mmoja.
Tubaki hapa kwenye Kiswahili kwa hata wafuatiliaji wetu leo hii wamecomment ama wametoa maoni yao juu ya kufanikiwa kwa Kiswahili kuwa moja kati ya lugha ambazo zitatumika SADC. Kiswahili chenyewe kimewanufaisha vipi Waswahili, mimi na wewe Dr. Damas Daniel Ndumbaro?
Kiswahili ni bidhaa adimu sana duniani. Sisi hapa Tanzania kwa sababu tunakiongea, tumekizoea, tunakichukulia cha kawaida. Lakini niseme Kiswahili ni lugha ya kimataifa.
Sio tu ya kitaifa, ya kimataifa. Nchi nyingi zinaongea Kiswahili kama lugha ya taifa. Kiswahili ni lugha rasmi ya Afrika Mashariki, ni lugha rasmi ya SADC, ni lugha rasmi ya AU. Sasa hivi tuna ajenda moja tu, kuifanya Kiswahili iwe lugha rasmi ya Umoja wa Mataifa. Lakini ni lugha ya tatu kwa kuongelewa zaidi barani Afrika na lugha ya 10 kwa kuongelewa zaidi duniani. Sasa kwa Watanzania wale wataalamu wa Kiswahili, tayari mlango umefunguliwa. Tayari Kiswahili kimewekwa sokoni.
Na tuzungumze la amani na utulivu. Katika hotuba yake leo hii aliyekuwa mwenyekiti Rais Dr. John Magufuli alizungumzia namna gani walijitahidi kutuliza pale amani DRC na Lesotho, lakini vile vile na vikwazo kule Zimbabwe, miezi miwili tu baada ya kukabidhiwa wenyekiti huo. Ni kwamba sasa hakuna matatizo yote, tusiwe na mashaka, hali hiyo itaendelea kuwepo labda hata kwa yule ambaye anaongoza kuanzia leo hii sasa kwenda mbele.
Katika nchi hizi zote 16 za SADC, katika swala la amani na usalama, naweza nikasema hali ni shwari kwa asilimia zaidi ya 95. Kuna bado mashariki ya DRC inabidi tuongeze juhudi kuhakikisha kwamba kuwe na utulivu wa kudumu. Lakini na hivi karibuni kama tulivyoona ndugu zetu kaskazini ya Msumbiji kumetokea mushkeli kidogo. Lakini ukiondoa hayo maeneo mawili katika nchi hizo mbili, katika nchi 14 ambayo ni asilimia kubwa zaidi, kuna amani na utulivu wa hali ya juu. Lakini swala la vikwazo vya Zimbabwe ilikuwa ni moja kati ya ahadi ambayo Mheshimiwa Dr. Magufuli aliitoa wakati anapokea uwenyekiti, na anaweza kusema kwamba binafsi na Watanzania wote tumpongeze Daktari Magufuli kwa sababu alibeba kama ajenda. Mwezi wa 9 mwaka jana iliongelewa kwenye kikao cha 74 cha Umoja wa Mataifa kama ajenda mahususi kutoka Tanzania na kutoka SADC. Lakini tumeifanya 25 Oktoba kuwa siku rasmi ya kupinga vikwazo dhidi ya Zimbabwe. Hivi sasa tayari Umoja wa Ulaya ambao ndio waliweka vikwazo hivyo wameshaanza mchakato wa kuviondoa, na tayari benki mbili kule nchini Zimbabwe, Erand Bank na benki nyingine, tayari wameshaziondoa kwenye orodha ya benki ambazo zinapaswa kuwekewa vikwazo. Kwa hiyo haya ni mafanikio ndani ya mwaka mmoja. Kama tayari waliweka vikwazo wameanza kuondoa vikwazo hivyo kwa benki mbili na mjadala unaendelea zaidi. Kwa hiyo ni hatua ya kimafanikio katika kuifanya Zimbabwe iwe huru na minyororo hii ya vikwazo iliyowekwa na Jumuiya ya Ulaya na Jumuiya ya Kimataifa.
Kwa sekunde kadhaa tumalize hii corona. Leo Rais JPM amegusia umuhimu wa nchi hizi sasa kuanzisha mfuko wa kukabiliana na majanga pasipo sasa mategemezi ya pengine nchi zinazotafsiriwa kuwa mabepari. Itasaidia vipi hii na corona pengine imeathiri vipi SADC labda, na hatua gani zilichukuliwa sasa? Najua kwamba Tanzania imekuwa ni kinara wa mapambano haya. Je, nchi nyingine ilikuwaje, Dokta?
Wazo la kuwa na mfuko mbalimbali ya kuweza kuisaidia SADC kuondokana na utegemezi limeshaanza. Tayari katika uangalizi wa uchaguzi mfuko huo umeanzishwa na nchi za SADC sasa hazitategemea tena wafadhili katika kusimamia chaguzi zake mbalimbali. Na tumeona ndani ya mwaka mmoja huu chaguzi 5 zimefanyika vizuri na kwa kidemokrasia kabisa. Lakini hili la COVID limetupa fundisho. Fundisho la kwanza, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuanza kufanya mikutano hii kwa njia ya mtandao kutokana na COVID. Lakini pili, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Magufuli amesema, lazima sasa tuwe na mfuko wetu wa maafa kuweza kutusaidia. Lakini tatu, yeye kama mwenyekiti ameonyesha kwa jinsi gani vita ya COVID inapaswa kupambana. Leo ameonyesha wenzake, ameingia kwenye kikao, hana barakoa na Tanzania iko salama, hatuna tena ugonjwa huu.
Kwa hiyo hili ni fundisho ambalo amewapa wenzie, lakini alihimiza kwamba kipindi hiki cha COVID biashara iendelee, na tunaona biashara imeendelea kwa nchi nyingi za SADC kuendelea kufanya biashara ili kuhudumia, kwa sababu pasipo maono haya Mheshimiwa Rais, inawezekana nchi zote za SADC zingekuwa zimefunga mipaka na uchumi ungekuwa mbaya na watu wangekufa zaidi kuliko ambavyo iko sasa. Kwa hiyo SADC hii kwa Mheshimiwa Magufuli na COVID imetuongezea somo nyingine kwa nchi hizi 16 za SADC. Zimejifunza na zitaendelea kujifunza kutoka Tanzania kwa jinsi gani tumeweza kuishinda ugonjwa huu wa corona au COVID-19.
Asante sana Naibu Waziri Dr. Damas Daniel Ndumbaro, nikutakie usiku mwema.
Asante sana Harid, na Watanzania wote tujipongeze kwa kuwa na mwaka mmoja wa mafanikio wa wenyekiti wa SADC.
Shukrani sana. Ni mjadala huu ambao tulikuwa tunajadili hapo na Naibu Waziri Ndumbaro, namna gani Tanzania ilivyojipambanua licha ya kuwa baada ya kupewa tu uongozi miezi 6 baadaye corona ilibuka, lakini JPM alihakikisha kwamba utekelezaji wa yote ambayo aliahidi mwaka jana yanakamilika na leo amekamilisha.